Bwana, taarifa za kurejea kwa dokta wa mpira katika viunga vya Dar es Salaam Young Africans zimeendelea kuwa za kweli na zimesimamia msimamo halisi sana wa timu kuweza kujitanabaisha na kubakia katika msimamo bora, kwa maana ya sajili ambazo zimefanyika hazijaweza kufikia au kukidhi haja ya kuziba pengo la Dr. Khalid Ali Aucho. Sasa taarifa zake zipo vipi? Basi ungana na mimi hapa ili nikupe vizuri. Bwana, siku mbili nyuma ni kwamba zilizuka watu wakisema kwamba kwa nini sajili zilizosajiliwa Young Africans hazijafanya performance nzuri hasa katika eneo la kiungo, yani ambapo walitegemea eneo la kiungo litatekwa zaidi na wachezaji ambao walisajiliwa. Yes, kuna majina aliimbwa kwenye mitandao ya kijamii lakini haijafanya vile ambavyo itakiwa kufanya. Lakini kuna mtu mmoja akatoa neno la utetezi kama sehemu ipi, akasema kwanza kabisa ni eneo la namba 10 ambalo alikuwa anacheza Stephane Aziz Ki zamani hajapata mtu kabisa. Yes, Dumbia ambaye alitajwa zaidi na kuwasema kwamba ndiye ambaye alikuja kuwa mbadala wa Aziz Ki na level zake sio za Aziz Ki wala za Yanga. Yani ni kama alikuja kuisaidia timu lakini kiwango chake kimeonekana ni kidogo sana. Yes, inaonekana kwamba wachezaji hawana viwango kabisa na fitness zao sio nzuri. Yes, hicho ni kitu ambacho kimewafanya baadhi ya watu wadharau sajili ambazo zimefanywa na Yanga katika msimu huu. Sasa swala ambalo limebaki wakiuliza kwamba kwa nini wachezaji wakisajiliwa hasa wa kigeni wanapewa heshima kubwa sana alafu performance zao ni ndogo. Yes, wapo ambao wanastahili heshima, wapo ambao ni wa kawaida sana, yani tunao wengi sana katika ligi yetu. Basi watu wakaanza kumzungumzia Mohamed Dumbia, lakini kuna mtu akasema kwamba Dumbia, watu wengi hawajagundua Dumbia chini ya makocha wote ambao wamekuwa nao hawajawahi kumwanzisha namba 10. Mara nyingi wamekuwa wakimwanzisha kama namba 8, ndio maana hauoni impact yake. Dumbia siku akicheza namba 10 utaona level za Claudi Makelele, Vieira au Mwamba Andres Iniesta, kwa sababu ana pasi za kukata mistari kuanzia mitatu hadi minne. Kwa hiyo pasi za namna hiyo ni bora zaidi na zina kiwango cha hali ya juu. Okay, hiyo nafasi imepambaniwa sana, lakini inaonekana kuna pengo. Lakini pia pengo lingine, Musa Balla Konte ambaye alikuja kuchukua nafasi ya Khalid Aucho, inaonekana ameshindwa kabisa kuziba ufa ambao ulikuwa unaonekana kwa wananchi. Sasa nini ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwamba Young Africans wameingia moja kwa moja kwenye mazungumzo na Black Stars kumchukua mchezaji wao kwa gharama yoyote aweze kurejea. Na ikumbuke kwamba Aucho alisema anaipenda sana Young Africans, yes, na ni moja kati ya klabu ambayo imempa heshima sana kwa sababu katika misimu yote ambayo Aucho amecheza, yes, amecheza kama nyumbani Young Africans na ameonyesha makali yake na walimpa heshima zake mpaka anaondoka. Ameondoka ni mtu ambaye alikuwa bado anaipenda Dar es Salaam Young Africans. So inaonekana kwamba uhitaji wa Aucho upo kwa sababu timu kuna wakati inahitaji kutulia. Sasa ni kweli Duke Abuya ana kiwango bora sana, anatuliza mali, anakata mawasiliano, lakini kuna namna ya kuituliza timu isiyo over pressure. Hapo ndicho ambacho kimekosekana. Kwa hiyo Khalid Aucho ni mmoja tu ana kiwango hicho, ana uwezo huo wa kufanya hayo na quality yake inaruhusu yeye kurejea tena katika kikosi cha Young Africans. Engineer Hersi Said yeye akitakaga jambo lake halipingiki au halizuiriki, ni kwamba yupo katika performance nzuri, anaweza kufanya namna yoyote timu ikarejea na kiwango cha timu kikawa bora. Kwa hiyo Engineer Hersi Said yeye anaeneza balaa lake na anaendelea kuonesha ni kwa namna gani anahitaji kuwa kocha mwenye kiwango bora.